Wako hapa, piga makofi jamani, piga makofi. Walimu wamependeza kweli kweli hapa, wakiongozwa na brass band. Fanya kazi unaringa, unatembea unaringa.
Asante kabisa, kabisa. Naona Talgu Kilolo nao wanaendelea na bango lao, wanasema maendeleo ya kuelekea uchumi wa kati lazima yazingatie stahiki za watumishi.
Haya, hawako nyuma. Ehe, sawa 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 sawa.
Hao ni MSD, wanasema Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana.
Makofi kwao jamani, wafanya kazi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haya, MSD Tuge, tawi la MSD Iringa, Tanzania ya uchumi wakati inawezekana, wakati wa mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ni sasa. Safi. MSD oye! Oye, oye, oye! Safi kabisa.
Tuge hao wanaingia.
Haya, shamba la mti Sao Hill, Tanzania ya uchumi wakati inawezekana, wakati wa mishahara na maslahi ya wafanyakazi.
Sao hili piga kelele.
Oye!
Hifadhi ya Taifa Kitulo, Tanzania tumebarikiwa, nao wanaingia.
Hawako mbali kwa kweli.
Awali yote, kwa wale ambao hamnijui, mimi naitwa Asia Juma Abdalla, mkuu wa wilaya ya Kilolo, ambaye kwa leo ni mwenyekiti wa kamati ya sherehe ya wafanyakazi kimkoa katika mkoa wetu wa Iringa. Kabla sijawatambulisha, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninachokiona mbele yangu kweli ni Iringa mpya chini yako. Ninaona wafanyakazi wenye matumaini makubwa, ninaona wafanyakazi wenye bashasha, wafanyakazi wenye malengo makubwa, wafanyakazi wenye ari ya kufanya kazi. Haya nimethibitisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati tunafanya maandalizi ya sherehe hii. Nimepata ushirikiano mkubwa, ushirikiano usio kifani. Kweli nikasema wafanyakazi wanao wawakilishi wazuri. Wameandaa sherehe hii vizuri kabisa bila tafrani yoyote, na kama tunavyoona kwa mafanikio makubwa.
Kwa niaba ya wilaya ya Iringa ambayo binti huyu anatamani ashinde kule kila siku, napenda nilete salamu kubwa kutoka kwa wananchi wote wa wilaya ya Iringa na wale mliopo hapa. Nimemwona mwenyekiti wa CWT wangu mama yangu Mgongolwa na wengine. Napenda kuwasema asante sana, na sisi ni kazi tu.
Zawadi huyo. Wow.
Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kasi unayoendelea nayo kutatua matatizo ya wananchi, endelea hivyo hivyo, gandamiza, kanyaga, twende ili matatizo ya Watanzania yaishe. Lakini pili, ni waombe wafanyakazi, tusiache kuchangamkia fursa. Iringa ina fursa nyingi za kiutajiri. Sitaki kusikia mfanyakazi wa Iringa anatembea kimaskini. Jiwekeni malengo, kila baada ya miaka 3 unabadilisha gari.
Na inawezekana.
Utaweza. Cha kufanya cha msingi ni kufanya kazi, lakini pia angalia fursa ziko nyingi. Panda miti, panda parachichi, panda kila kitu. Na pale Iringa mjini ukiweza siku moja fagia hata barabara utalipwa.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi linaishauri serikali iweze kuwawezesha maafisa kazi ili wawe na uwezo wa kwenda kufanya kaguzi maeneo ya kazi na kubaini kama waajiri wanatekeleza sheria za kazi na kanuni zake. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi linaishukuru serikali ya mkoa kwa kualika viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwenye vikao vya RCC kama ambavyo viongozi wengine wanaalikwa. Hata hivyo, shirikisho la vyama vya wafanyakazi linaomba kushirikishwa kwenye ziara za viongozi wa kitaifa na majumuisho pindi wanapokuja kwenye mkoa wetu. Tatizo la rushwa, ukimwi, ujangili na wanyamapori, matendo yanayoashiria ugaidi na uhalifu wa kimitandao ni tishio kwa ustawi wa taifa letu. Sisi wafanyakazi wa mkoa wa Iringa tunaunga mkono jitihada za kweli na zile za dhati dhidi ya matendo haya. Aidha, kuna haja kwa serikali kuongeza nguvu za kiutaalamu na kisayansi ili kupambana na majanga haya.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Iringa, kijana mdogo mweupe tena mchapakazi,
Piga makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Ally Hapi, kwanza tunakuamini katika kazi zako ya kwamba haumwogopi mtu yeyote.
Mishahara na maslahi bora ni sasa. Ni imani yetu ya kwamba kulingana na usikivu wake baba yetu, siku ya leo italeta tumaini jipya kwa wafanyakazi wote.
Hivi wote kabisa wana uhakika wa kupata angalau kiwanja cha makazi. Kama alipata uhamisho akalipa vihela vyake, aanze kuweka kibanda, asilipe kodi. Na hii msiwashurutishe kulipa pesa zote kwa mkopo. Wekeni utaratibu, walipe kila mwezi kila mwezi kulingana na kiwango cha mshahara wa mfanyakazi. Kwa hiyo wakurugenzi, hili nawapa miezi mitatu, mkakae, lete mpango mkoani kwamba sisi halmashauri fulani mpango wetu uko hivi. Inawezekana. Tukifanya hivi tutawapunguzia msongo wa wafanyakazi wetu. Na nyinyi wafanyakazi usiogope, hata kama una mpango wa kujenga kwenu Bukoba au Usukumani kule kwao Rasi kule, usiache kuchukua kiwanja. Ngoja niwape siri moja. Iringa kwa mipango tulionayo na kasi tunayoenda nayo, kama Mungu anatupa uhai na pengine tukabaki baki hapa tukawepowepo, ndani ya miaka mitatu inayokuja Iringa inakwenda kubadilika sana. Hapa Kilolo tumepata wawekezaji wanashindana, wanataka kujenga kiwanda cha chai. Pale Iringa kuna mwekezaji anaweka kiwanda cha sukari. Pale Iringa kuna mwekezaji amekuja anaweka kiwanda cha vinywaji baridi. Hivi sasa anatafuta ekari 1000. Kuna mwekezaji anataka kuweka viwanda, special economic zone, kujenga viwanda vingi. Tuna mipango mizuri sana kwa ajili ya Iringa. Kwa hiyo Iringa itakuwa, na kwa sababu Dodoma ni makao makuu ya nchi, Dodoma hali ya hewa mbaya, hii kwetu kule Kondoa, lakini nawaambia ukweli, hakuna mvua za kutosha, hakuna uzalishaji wa chakula cha kutosha. Dodoma inakuwa jiji, imekwisha kuwa jiji. Hawana kuku wa kutosha kulisha hoteli na wageni wote, hawana mayai ya kutosha, hawana vyakula vya kutosha. Hapa sisi kwenda Dodoma ni masaa 3. Hii ni fursa kwa Iringa. Kwa hiyo Iringa itakuwa sana. Leo hii pwani inasifiwa kwa viwanda. Nataka niwaambie, pwani inakuwa kwa sababu ya Dar es Salaam. Dar es Salaam imejaa, hakuna mahala pa kujenga kiwanda. Pahala pa kupumulia ni pwani. Hapa Dodoma sasa hivi itakuwa kero. Tutakuwa na foleni, joto kali, watu wamebanana. Weekend anataka kwenda mtu kupumzika, atakuja Iringa. Kwa hiyo Iringa ni sehemu potential sana. Msije mkafikiri kwamba nikinunua kiwanja hapa cha nini bwana. Hata kama ulikuwa unataka kwenda kununua Dar es Salaam, acha, nunua kwanza hapa. Hata ukihamishwa unaka kiwanja kako hapa na kule ukapata kiwanja cha pili cha tatu, kuna dhambi? Hakuna dhambi. Kwa hiyo wakurugenzi, fanyeni kazi hiyo ili kuhakikisha ya kwamba wafanyakazi wetu angalau wanakuwa na uhakika wa makazi. Mimi nimekuzwa na wafanyakazi, najua mfanyakazi wa kawaida inaweza kumchukua mpaka miaka 20 kujenga nyumba. Mimi nakumbuka tangu niko mdogo hivi tunaenda kwenye kiwanja, tunapelekwa na baba na mama kwenye kiwanja, unaenda kwenye kiwanja mpaka unamaliza, unaingia chuo kikuu, hajamaliza mama kujenga. Ndio mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya, nyumba ya mama yangu ndio nimekwenda kumalizia, kumpigia rangi, kumwekea milango, ndio amemaliza. Na ameanza ujenzi nikiwa bado nasoma, niko chini shule ya msingi. Kwa hiyo you can imagine unapozungumza kuhusu wafanyakazi, mshahara ule uende kwenye kula, uende kwenye kusomesha. Watu wengine wanatumia mpaka anastaafu, hana kiwanja, hana nyumba. Kweli sio kweli?
Kwa hiyo kuwasaidia wafanyakazi wakapata uhakika wa kiwanja cha kulipa taratibu ni mapinduzi makubwa. Tukimaliza hilo, tutaangalia sasa kitu gani kingine tuwasaidie. Lakini nitoe wito kwa viongozi wenzangu, tusiwanyanyase wafanyakazi. Wakurugenzi, wekeni utaratibu wa kusikiliza matatizo ya wafanyakazi. Wako wengine sauti zao hazifiki kwetu. Hapa katikati kuna mtu mmoja, mkuu wa kitengo, mkuu wa nani, anamkandamiza, anakandamiza watu. Wanahitaji wakuone tu mkurugenzi, wakwambie tufungue milango yetu, tutengeneze mazingira ya kuwasikiliza wale ambao wanatusaidia kazi. Hawa watatusaidia kutupa mawazo na kutuambia mkuu wa idara fulani safi, mkuu wa idara fulani hapana, mkuu wa kitengo fulani ananyanyasa watu. Yapo. Lakini mahali pia penye wafanyakazi, mtu anataka kwenda kwa mumewe, mke wake yuko Kilolo, mume yuko Iringa mjini, kama pana huo uwezekano tuwasaidie. Manake kuna shida moja inajitokeza. Waziri wa utumishi anasema mwenye mamlaka ya mambo ya uhamisho ni watu wenye mamlaka ya utumishi. Lakini kuna baadhi ya sehemu unakuta watu wanagoma hata kupitisha barua za wafanyakazi. Basi andika pale kwamba sawa, lakini hatuna mtu wa kujaza hiyo nafasi, kwa hiyo hatukubali barua ile iende ngazi inayohusika. Sehemu nyingine unakuta hata kuipokea barua huyo mtu hataki, hata kusikiliza sababu za huyo mfanyakazi hataki. Matokeo yake ni nini? Kama ni mwalimu, unamtengeneza mwalimu ambaye ana mawazo. Atafundisha vizuri? Hawezi kufundisha. Mimi nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, nilihamisha na familia yangu. Mke wangu sikumwacha Dar es Salaam, kwa sababu najua nilikuwa nimedhamiria kuja kufanya kazi, na hizi kazi zetu ni ngumu sana, zinahitaji ujitoe sana. Sasa ukishaanza kujitoa sana, unakuwa na mambo mengi, utatengeneza maadui, utakabana na watu, sio kwenye kodi, kwenye nini, utachukiwa. Ukianza katabia kakula ovyo ovyo, watakuwekea pilipili manga. Kazi zetu ngumu sana. Na mambo mengi. Mwingine hakupendi tu. Kwa nini huyu kijana anaonekana anafanya vizuri? Hataki. Sasa nani atakutengenezea? Mama ndio yuko pale anakutengenezea kaugali kidogo, ukiondoka umekula. Ndio mlinzi wako wa karibu. Sasa mwingine yuko mjini, mke wake yuko Kilolo, yuko mbali na familia, uwezo wa kusafiri kila weekend, mshahara huo hana, anakulilia mkurugenzi, naomba unisaidie bwana, mwaka wa 5 huu niko mbali na mke wangu. Lazima tufike mahala tuwe na ubinadamu, vinginevyo utatengeneza mazingira ya michepuko. Kuna mtu mmoja, simtaji jina, alikuja kunilalamikia, mke wake ni mfanyakazi. Kwa sababu ya huo umbali, pale anapofanya kazi yule mkuu wa kale kaeneo, wakaenda wakatengeneza jambo hivi, baadaye wakaanza kupika na kupakua. Yaani mchepuko baadaye anageuka, wanapika na kupakua. Sasa ukishafika hatua hiyo, yule bwana stress alizo nazo anasimulia, mara anasema nilipata ajali, naona waliniloga tu, nimekwenda huku. Yani ana stress kubwa sana. Kwa hiyo mnapokuwa mnashughulikia mafaili ya watu, wakurugenzi, maafisa elimu, wakuu wa idara na wakuu wa vitengo, nataka niwaambie jambo moja, siri moja ya mafanikio. Usisome faili la mtu Kama karatasi. Ukifanya hivyo utaumiza watu wengi sana. Soma faili la mtu, barua za watu, kama unasoma maisha ya watu.